Sijui yupo eh.
Nani hao? Mimi
Mjomba.
nilikuwa sijatarajia kupata ugeni saa hizi.
Si yupo. Ah, mjomba.
Ah, mjomba.
Uko ndani?
Kwa ndani huko nimejinyosha nyosha kidogo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba, za huko.
Salama tu. Eh.
Eh.
Mjomba.
Karibuni tupo.
Asante mjomba, yaani tumechoka kweli.
Karibuni, mmeshafika nyumbani. Hapa mtapumzika.
Mjomba, cha kwanza tupe maji ya kunywa kwanza.
Maji ya kunywa mjomba.
Niwape maji ya kunywa. Wewe ndio unatakiwa kamletee kaka yako maji anywe. Tena mimi ndio nikawaletea. Unajua hapa niko mwenyewe.
Mjomba, hebu tuambie shida nini?
Wanangu, kilichonifanya niwaite ni kuhusu huyu mdogo wenu Brighton.
Brighton kafanyaje? Andi shule au
Bora hata angekataa shule kwa sababu shule ni faida yake mwenyewe. Yaani Brighton anaanza kuniletea vitu hapa nyumbani kwangu ambavyo sivielewi kabisa.
nini? Kaleta bangi mjomba au?
Vitu gani hivyo mjomba?
Ni bora angeleta bangi hata kwa sababu zinalimwa tunauza tunanufaika. Brighton ana matatizo mengi. Cha kwanza, Brighton amekuwa ni mvivu hata kwenda shamba.
Eh, mjomba.
Ni mvivu kwenda shamba. Cha pili kubwa kuliko yote, Brighton ameniletea binti hapa ambaye mimi simpendi hata kidogo.
Binti yupi huyo mjomba? Mbona unazunguka?
Kuna binti wa mzee fulani pale hapo tu mbele mbele hapo, yaani ndio ameniletea eti mjomba, mimi
Mjomba, yaani kwenye pointi.
Sasa we mjomba, hiki ndio umetuitia au kuna kitu kingine tofauti na hiki?
ndio hicho nilichowaitia. Kwa hiyo nyinyi hamuoni kwamba ni tatizo?
Eh, mimi nasema kuna tatizo hapo mjomba.
Ah, dada.
Mtu ambie vizuri tuelewe, mimi sielewi mjomba.
Ah! I see.
Nyinyi hamuoni kama ni tatizo?
Mimi sioni tatizo hapo mjomba.
Kwa hiyo mnasupport kwamba aoe tu, yani achukue tu binti yoyote tu ananiletea hapa kwangu, binti hata sielewi amelelewa aje, mnaniletea tu
We mjomba, si ni hapa hapa kijijini?
hapa kijijini. Wanangu, kila mzazi ana malezi yake. Kuna wazazi wengine wanaishi maisha ya kuiga, wanatoa kule mjini wanaleta hapa.
Mjomba, wewe cha kufanya, mimi hiyo ndoa naibariki. Acha waoane kama wamependana.
Sasa mimi nitatoa na mchango, mimi nitatoa mchango.
Unaibariki wewe ndio mzazi,
Mimi sikakaa.
wewe ni kaka yake, mimi si mjomba wenu.
Kama nitatoa hapo kaka, atakufanya ni hivi.
Sawa.
Yule binti aje tumuone, ndoa ipitishwe, watu wachangishe michango, tucheze, watu wanakucheza hapo, tusherekee watu, tule.
Hilo ndo neno, achana na mjomba.
Kwa hapa kijijini hapa, nani wa kuwachangia mchango hapa
Yaani siku hiyo.
We mjomba,
kijijini hapa?
Ah, mjomba.
we acha mimi nikaangalie muhogo kwanza.
Hata kwenye shughuli za nzengo haendagi huyu.
Mjomba, acha nikaangalie muhogo kwanza mimi uko weka hapo.
Sasa wewe unaenda kuangalia muogo, si huyu angeenda shambani akachimba miogo na viazi akaja akachemsha mkaa.
Endelea naye. Mjomba, mimi naenda shambani kutafuta muhogo.
Mjomba, mimi sijui kulima. Yaani mimi hapa sijui chochote.
Wewe hujui kulima hata sasa, alafu na mpango wa kuolewa huko mjini.
Naweza kupika? Wewe mjomba. Wewe mjomba, mimi nina zangu na maji ya kunywa hapa nikapata maji kisimani kwanza.
Yaani kungekuwa kuna uwezekano wa kuwabadilisha hawa watoto, ningebadilisha hata na wavuvi wakanipa hata samaki wawili tu nikachemsha nikanywa hata supu. Yaani matoto ya hivi haya.